Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bi rahmatihi wa fadlihi tankashifu al-makrubat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidis sadat wa ala alihi wa sahabatihi alhudati thiqat, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Ma'ashira alhadirin, tunamuhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia na kutuwezesha kuweza kukaa kwa ajili ya kukumbushana. Mola aijalie iwe ni sadaqatun jariya insha Allahu Ta'ala, ambao tumeitanguliza kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia rahma na amani Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mola anatuambia katika aya tuloikadimisha, asema ya kuwa wama tuqaddimu li anfusikum, chochote ambacho mumetanguliza li anfusikum, kwa ajili ya maslah ya nafsi zenu, min khairin, nacho ni ya khairi, basi tajiduhu inda Allahi huwa khairan, mutakipata mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ni ya khairi. Leo tutakuwa na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ambao ameipokea Sayyiduna Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, aeleza ya kuwa anna nasan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama qalu ya rasulallahi dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Qala awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bih inna bikulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa wa amrun bil ma'rufi sadaqa wa nahyun 'anil munkari sadaqa wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Qalu ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Qala ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun? Qala law wada'aha fi halalin kana lahu ajrun, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam inatuonyesha funzo gani ama inatupa hikma gani? Tunafahamu ya kuwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam inazungumzia fadla ya sisi kushindana katika a'malul khair. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa katika nafasi ya mbele katika kushindana juu la a'malul khair. Ni watu walikuwa na ghaira, Ni watu walikuwa na wivu, ni watu waliokuwa na hamu kwa kutaka kushindana na wenzao, kila mmoja yuko tayari asishindwe na mwenzake. Hadithi vile vile inatuonyesha fadla ya tasbih ya dhikrullah. Hadithi vile vile inatuonyesha kwamba kuna sampuli kadhaa ya sadaka. Mtu aweza akafanya matendo na ikawa ni sadaka kwake. Masahaba waliokuwa mafukara walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamshtakia hali fulani, wakajiona ni wanyonge kiasi fulani kwa kuona wameachwa nyuma na wenzao. Wakamwambia, ya Rasulullah, wenye senti, wenye nafasi ya mali wanatushinda na ujira nyingi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia, nini tena hiyo mnakusudia nini? Wakasema, yusalluna kama nusalli, wanaswali vile tunavyosali sisi, wanafunga tunavyofunga sisi, ujira twapata sawa sawa katika kusali, katika kufunga, lakini ile ambayo imetufanya hata tuje kwako, ambayo imetushinda ni ya kuwa wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wanatoa sadaka baki ya mali yao, wana mali hata na ziada, kwa hiyo yale yaliyobakia wao wanatoa sadaka, sisi hatuna. Ndio tukwana tuje tukueleze ya Rasulullahi, angalau utuonyeshe mlango tofauti na hiyo, na sisi tuweze kwa wai watu kama hao, tuwe sawa na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, awalaysa kad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi, kwani hivi Mwenyezi Mungu hakuwajalia kile ambacho mtakitolea sadaka hata muweze kuwawahi watu kama hao, muwe sawa na wao? Jawabu ni ya kuwa bala, Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna njia nyingi ametutolea sisi ambao hatukujaliwa kuwa na neema ya mali, basi kuna njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuongoza na sisi tuweze kutoa sadaka. Tusikae tu tukaongoja sisi kupewa, na sisi lazima tupeane. Miongoni mwa sadaka ambao Mola ametusailishia twaweza kutoa sadaka kupitia njia hiyo ni gani? Mtume akaanza kuwatajia, akamwambia inna bikulli tasbihatin sadaka, kila tasbihi utakaoileta unaandikiwa umetoa sadaka. Kullu sulama minan nasi alayhi sadaka, Mtume anatuambia kila kiungo cha binadamu juu lake kuna sadaka ambayo inahitajika kutolewa. Unatakikana uitolee sadaka viungo vyako. Ni sadaka gani utaitolea na wewe haujaruzukiwa senti? Basi Mtume asema kila tasbihi utakaoileta unaandikiwa sadaka. Tasbihi moja ujira moja ya sadaka umeitoa. Ukileta mara 100 mara 1000 utaandikwa hizo hizo umetoa sadaka. Kisha wa kulli takbiratin sadaka, kila takbiri utakaoileta unaandikiwa sadaka. Sasa ni wewe ugangane utaleta ngapi? Wa kulli tahmidatin sadaka, wa kulli tahlilatin sadaka. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Zote hizi ukiileta kulingamana na utakavyoileta unaandikiwa sadaka. Kisha Mtume akaonyesha njia nyingine, asema wa amrun bil ma'rufi sadaka, mtu kuamrisha mema pia ni sadaka. Wa nahyun 'anil munkari sadaka, kukataza na maovu ni sadaka. Mwisho wa hadithi Mtume akamwambia kuonyesha tena njia nyingine ambayo tumesahilishiwa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika mmoja wenu kumwingililia mke wake pia ni sadaka, ikiwa kuna nia njema. Sababu zote inazingatiwa nia. Masahaba, maelezo ya kwanza umekinai nao na haukuwa na mjadala, lakini Mtume alipofika wa fi bud'i ahadikum sadaqa, wakashangaa na wao wale waliokuwa wameleta kesi wakashangaa, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajru ya Rasulullah, Hivi mmoja wenu ataijilia matamanio yake kuja kukidhi shahawa yake kutoa nutfa, kisha awe atakuwa na ujira? Mtumi akawauliza suala kwa jibu swala la kiakili tu, akawaambia, je, araaitum law wadaaha fi haramin akana alayhi wizrun, hebu mniambie, lau ataiweka shahawa yake matamanio yake atamalizia ama atakidhi katika sehemu ya haramu, je, atakuwa na dhambi? Jawabu ni naam, ndio atakuwa na dhambi. Akaambia fakadhalika law wadaa fi haramin kana alayhi ajrun, lau ataiweka ile matamanio yake shahawa yake katika sehemu ya halali, vile vile alivyokuwa ana madhambi, basi huko nao atakuwa ana thawabu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, yote ambayo twayafanya Mola Subhanahu wa Ta'ala ajua, na kila matendo yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutulipa. Ikiwa ni mazuri, Mola atatulipa kwa mazuri, ni maovu Mwenyezi Mungu atatulipa kwa maovu. Sasa ni sisi kila moja asimame aangalie atatanguliza kitu gani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lau tutakuwa kama masahaba wa Mtume, kuwa na ghaira katika kushindana katika a'malu saliha, basi tutakuwa minal faizina. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kufikia hapa twamuomba awe ni mwenye kutuafikia katika kila la khairi insha Allah Ta'ala, tushindane katika mazuri, katika maovu tuwe wenye kuepukana insha Allah Ta'ala, tusiwe tutaagizana. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan wal afwa minkum.